Hema la Maombezi Ngomeni. Hema la Maombezi Ngomeni Muheza wanakuletea mafundisho ya neno la Mungu
Pamoja na baraka za uponyaji wa rohoni kisha wa mwilini.
Ni Jumapili hii saa 11 jioni hapa Tanga Television, ambapo mwombaji Justice Guga atakwenda kukupa mafundisho ya uamsho mkubwa uliojaa dunia nzima.
Watenda kazi wakidanganya, wanaharibia hawa wengine wote. Kwa hiyo siku ya leo nahabarisha kabisa kwamba wote wamekosa.
Jumapili hii saa 11 jioni hapa Tanga Television. Usikose.
Watu wa Mungu jitazameni.
Ndugu zangu popote pale mnaponitazama, ninawasalimu wote kwa jina la Mungu aliye hai.
Amen.
Ni siku iliyo njema, wote tupokee kutoka kwa Bwana. Kichwa cha semina yetu siku ya leo ni neno kuu ukuhani. Kichwa ukuhani, neno kuu ukuhani na sifa ukuhani. Basi Mungu aniwezeshe, Mungu atuwezeshe sisi wote tusikie kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kabla ya semina yetu nitamwamsha mwinjilisti wa kimataifa Musa bin Ismail bin Kongonta afungue kwa maombi. Karibu mwinjilisti wa kimataifa.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya semina hii ya nne ambayo tunaenda kusikia kutoka kwako. Tunafungua mioyo yetu ukaanze nasi katika semina hii na kumaliza nasi. Amen.
Amen.
Asante. Basi kama nilivyosema, kichwa chetu ukuhani, neno kuu ukuhani na sifa ukuhani. Kwa hiyo karibu tushirikiane, tupokee kutoka kwa Bwana, tuweze kujifunza wote. Amen.
Amen.
Basi sikiliza, naenda moja kwa moja kwa mfano ufuatao. Sikia, yuko mama mmoja akapika chai ya maziwa fresh. Kikombe cha kwanza akampa mwanawe akanywa. Amen.
Amen.
Alafu mama huyo huyo baada ya muda kidogo akachukua maziwa nusu kikombe, halafu akaweka maji akampa mwanawe wakati mwingine. Amen.
Amen.
Halafu mama huyo huyo kwa kipengele cha tatu akachukua chai ya rangi, yani majani na sukari, akampa mtoto wake. Amen.
Amen.
Ni kiwango cha tatu hicho. Alafu mama huyo huyo siku ya nne akakosa chai, hakuwa na maziwa wala maji wala chai rangi, akampa mtoto wake. Amen. Kwa hiyo nimekupa vipengele vinne. Kwa hiyo mama huyo huyo mmoja akamlisha mtoto wake siku ya kwanza maziwa fresh. Siku ya pili akamlisha mtoto wake maziwa nusu kikombe, halafu akaweka maji nusu. Alafu siku ya tatu akamlisha mtoto wake chai ya rangi. Siku ya nne akakosa kabisa. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, katika kichwa chetu cha somo la ukuhani, neno kuu ukuhani na sifa ukuhani, nataka nikupe msingi imara ili uweze kufahamu vizuri. Hapa hii ni Biblia. Hii ni Biblia. Biblia sasa ilivyoandikwa juu, wasema maandiko matakatifu yaitwayo Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Maandiko matakatifu yaitwayo Biblia, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa sikiliza, katika Biblia mimi nakwenda kuigawanya katika makundi manne kama nilivyosema. Kikombe cha kwanza, siku ya kwanza mama akamlisha mwanawe maziwa fresh. Siku ya pili mama huyo huyo akachukua nusu kikombe cha maziwa, halafu akaweka maji nusu. Siku ya tatu mama huyo huyo akampa mwanawe chai ya rangi. Halafu siku ya nne hakuwa na kitu. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, Biblia kipengele cha kwanza ni vitabu vitano vya Musa, yaani Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati. Amen.
Amen.
Kipengele cha pili mimi nimekiweka katika kuanzia Joshua hadi Esther, ina maana vinaitwa vitabu vya historia. Amen.
Amen.
Alafu Ayubu hadi Wimbo Ulio Bora. Kwa hiyo hivi vitabu vya kihistoria kutoka Joshua hadi Esther nimeunganisha na Ayubu hadi Wimbo Ulio Bora. Amen.
Amen.
Kwa hivyo vile vitabu vitano vya Musa mimi nimeweka ni yale maziwa fresh yasiyo na maji.
Amen.
Halafu kile kikombe cha pili cha maziwa nusu na maji nimeweka ni vile vitabu vya historia kutoka Joshua hadi Esther, Ukiunganisha na Ayubu hadi wimbo ulio bora. Amen. Alafu sasa naja katika chai ya rangi, nataka unisikilize vizuri. Chai ya rangi naenda katika vile vitabu vya manabii. Vitabu vya manabii, kuna wale manabii wakubwa na wadogo. Nikisema manabii wakubwa ni wale wenye nyaraka kubwa. Amen. Alafu wadogo ni manabii vile vile, bali waliandika nyaraka ndogo. Kwa hiyo manabii sasa naanza Isaya hadi Malaki. Isaya hadi Malaki. Kwa hiyo hiyo ni chai ya rangi. Amen.
Amen.
Alafu naja katika kukosa. Siku ya nne mama hakuwa na cha kumpa mtoto wake. Ikawa hamna uji, hamna chai wa yoyote, ni sifuri. Amen. Pale ni agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kipengele hiki nataka usikilize sana, ni cha msingi sana katika somo letu. Narudia kidogo. Kwa hivyo ile maziwa fresh ni vile vitabu vitano vya Musa, yani Mwanzo hadi Kumbukumbu la Torati. Halafu ile chai, kikombe kile ambacho kina chai nusu maziwa halafu na nusu maji, ni zile nyaraka mbili. Kuanzia pale vitabu vya historia Joshua hadi Esther, nikiunganisha Ayubu hadi wimbo ulio bora. Amen.
Amen.
Alafu vile kipengele cha tatu chai ya rangi ni vile vitabu vya manabii kuanzia Isaya hadi Malaki.
Amina.
Alafu agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, siku ile wakakosa kabisa.
Amen.
Sasa nataka nikujulishe ndugu yangu popote pale unaponitazama katika television hii, ni kwamba mtumishi wa Mungu Musa, Mungu aliyemwandaa kwa kusudi zuri sana, ilitakiwa afanye safari mbili. Safari ya kwanza atoe Israeli kutoka Misri hadi Kanani. Ile ilikuwa safari ya mwilini ya humu humu duniani. Kama angefanikiwa kufika Kanani, angeanza safari nyingine ya kwenda mbinguni, kwenda Yerusalemu ya mbinguni. Amen.
Amen.
Sasa Musa ni mwanadamu, sitamlaumu wala hutamlaumu, hakuweza kufika. Aliofikisha Israeli Kanani ni Joshua, mtumishi wake Musa. Kwa hivyo kama Musa angefika Kanani, tusingetokea. Vitabu vya historia visingetokea. Vitabu kutoka Ayubu hadi wimbo ulio bora visingetokea. Vitabu vya manabii visingetokea.
Amen.
Agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo lisingetokea. Sasa kabla sijaenda vizuri, ngoja nifafanue sentensi fulani ili twende pamoja unielewe. Sikiliza. Nilivyosema mama hakuwa na chochote cha kumpa mwanawe, lakini hadaiwi. Ni mfano mimi nina shilingi yangu 10. Amen.
Amina.
Halafu mwingine hana na mwingine anadai. Mkubwa ni nani? Mkubwa ni mimi ndiye na shilingi 10 na yule ambaye hadai.
Hadaiwi.
Huyu ambaye anadaiwa ni mdogo. Kwa hivyo agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo nikitaka kuandika kihesabu naita sifuri. Amen.
Amen.
Sasa nataka kuweka katika namba ya kihesabu hivyo vyote nilivyotamka. Kwa hivyo vitabu vitano vya Musa ambao nimeweka ni chai ya maziwa fresh, kile kikombe ni 100. Amen.
Amen.
Ni 100. Alafu vitabu kuanzia Joshua hadi Esther na nikiunganisha Ayubu hadi wimbo ulio bora naita ni 70. Amen.
Amen.
Pameshuka, pameongezeka au pameshuka?
Pameshuka.
Pameshuka. Halafu sasa vitabu hivi vya manabii kuanzia Isaya hadi Malaki ni 30. Ni 30. Halafu agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo ni sifuri.
Sifuri.
Lakini sifuri ni kubwa, sio negative. Amen.
Amen.
Nikisema sifuri sijasema kuzimu. Amen. Amen. Nataka unishike vizuri. Nikisema sifuri sijasema kuzimu, bali nimesema ni namba kubwa. Ni namba kubwa kwa kiwango chake. Hapo ndio penye siri ya neema. Nadhani katika semina ya mwezi mwingine nitaongea kwa ajili ya neema. Nitaenda na connection na wazo hili hili. Sasa ngoja niende katika kipengele fulani. Yuko mjenzi wa nyumba. Mjenzi wa kwanza msingi wake akaweka mawe vizuri. Amen.
Amen.
Alafu mjenzi wa pili msingi wake akaweka jivu na manyasi. Jivu na manyasi. Mjenzi wa kwanza nyumba yake akaweka mawe vizuri. Mjenzi wa pili akaweka jivu na manyasi. Yupi mwenye akili? Bila shaka ni aliyejenga na Kwa hiyo jambo hilo litatusaidia huko Tuendako.
mawe.
Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, nataka niongee uhalali wa kichwa kinachoitwa ukuhani. Uhalali wa kwa hiyo uhalali wake naweka msingi.
Wake.
Msingi ni ngumi au ngumi ni jiwe.
Jiwe.
Msingi wake ni ngumi au ngumi ni jiwe. Maanake jambo lolote lazima liwe na msingi.
Msingi.
Kwa hiyo nataka niongee uhalali wa kichwa changu kinachosema ukuhani, neno ukuhani na sifa ukuhani. Sasa sikiliza, na kwenda kuongea katika hatua tano. Mtumishi wa Mungu Musa alivyo kisa kile cha kuitwa kwake, ilibidi aende Midian. Midian kulikuwa na kuhani Yethro. Yethro. Kwa hiyo ni sauti ya kikuhani, haipaswa Musa aelewe kwa nini ametumwa kwa kuhani Yethro. Amen.
Amen.
Hiyo ni sauti ya kikuhani namba moja. Sema moja.
Moja.
Hatua ya pili ni kwamba Haruni na wanawe walishiriki kazi ya ukuhani. Sema mbili.
Mbili.
Hatua ya tatu, kabila zima la Sema tatu.
Lawi. Tatu.
Hatua ya nne, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliwezeshwa kuingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kwa damu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Sema nne.
Nne.
Hatua ya tano, Mungu mwenyewe alijitambulisha kama Melkizedeki. Wakati ule alipokutana na Ibrahim, hata Ibrahim akampa fungu la kumi. Mungu pale alijitambulisha kama Melkizedeki.
Amen.
Kwa hivyo katika hatua hizo tano ni uhalali, ni msingi kusema jina la ukuhani ni halisi. Ndio maana siku ya leo na kutambulisha kwa ajili ya kichwa kuhani, neno kuhani na sifa ukuhani. Narudia hizo hatua tano. Hatua ya kwanza ni ile sauti ya kikuhani. Musa alitumwa kule jangwa, alibidi aende kwa kisa cha Mungu kule jangwani kwa kuhani Yethro. Moja. Hatua ya pili, Haruni nawe wakashiriki kazi ya kikuhani. Hatua ya tatu sasa, kabila zima la Lawi. Amen.
Amen.
Hatua ya nne ni Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni kwa damu yake mwenyewe. Hatua ya tano ni kwamba Mungu mwenyewe alijitambulisha kama Melkizedeki. Melkizedeki. Kwa hiyo hapa nimetoa msingi wa ukuhani kwamba ni jambo halali, ni sawasawa. Ndio maana Mungu ametupa kibali na ratiba tuongee semina hii katika viwanja hivi siku ya leo. Amen.
Amen.
Sasa basi nataka niende katika kipengele fulani. Sasa sikiliza. Jambo la ukuhani ndio msingi wa nyumba. Jambo la kuhani ndio msingi wa nyumba, ndio ile nyumba ambayo imejengwa kwenye mawe. Kwenye mawe. Kwa hiyo anayejenga kwenye mawe ni Mungu. Ni Mungu. Alafu anayejenga kwenye manyasi na majivu ni shetani.
Shetani.
Kwa hiyo wajenzi wako wawili, shetani au Mungu. Kisha. Amen.
Amen.
Kwa hiyo akijenga Mungu ni baraka, akijenga shetani ni laana. Akijenga Mungu ni baraka, akijenga shetani Sasa nataka nikwambie sawa sawa na statistics na mfululizo niliyokupa vile vitabu vitano vya Musa, vile vitabu vya historia kutoka Esther, kutoka Joshua hadi Esther, na kutoka Ayubu hadi Wimbo Ulio Bora, na vile vingine vilivyoendelea kama ifuatavyo.
ni laana.
Sasa sikiliza. Nataka nikwambie kwamba baraka zote za kimungu zilianza kwenye hema la jangwani. Amen.
Amen.
Hema la jangwani Mungu alijihudhurisha 100 kwa 100 bila kasoro. Amen.
Amen.
Pamoja Musa hakuweza kuingia Kanaani, lakini mtumishi wake Musa Joshua aliweza kuingiza Israeli Kanaani. Mungu akastahilisha. Akastahili kipindi kile. Ili tuone ustahilishi wa Mungu mlio mzuri ni kipindi cha kuhani Eli. Amen.
Amen.
Kipindi cha kuhani Eli ni kwamba Mungu aliongoza moja kwa moja. Amen.
Amen.
Baada ya kuhani Eli akafuatia Samuel. Wakati ule taa ya Mungu ilikuwa inawaka. Uko ushahidi utakavyosoma katika sura ya kwanza, katika Samuel wa kwanza sura fulani hivi, sura 3, utaona mambo yote. Taa ya Mungu ilikuwa inawaka. Taa ya Mungu ni nini? Taa ya Mungu ni jambo linaitwa 50 mapigo, 50 Pentekoste na 51 toa moja. Taa ya Mungu ndio msingi wa elimu iliyo kuu ya Mungu.
Amina.
Taa ya Mungu ndio msingi wa elimu iliyo kuu ya Mungu. Kwa hiyo pamoja na wanadamu walikosea, ni wanadamu tu, Musa na wengine, Lakini Mungu akastahirisha kule Kanaani wakati wa kuhani Eli akatawala moja kwa moja, na wakati wa Samueli akatawala moja kwa moja. Sasa ugomvi, jambo baya lilitokea sasa watoto wa Samueli walivyoasi Israeli wakariot, wakaja juu, wakasema Bwana tutafutie mfalme nasi tuongozwe kama mataifa, ambavyo mataifa walikuwa wanaongozwa na shetani siku zote.
Amen.
Kwa jambo lile lilimhuzunisha Samueli, akamwambia Mungu, Mungu akamwambia hakukataa wewe, bali amenikataa mimi. Waandalie mfalme tena, akampake mafuta mtu anaitwa Sauli. Amen.
Amen.
Kwa hiyo baada ya pale akaenda pakwa mafuta Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Sasa kwa matokeo yale ndio kayamba ikaanza. Amen.
Amen.
Kayamba ikaanza, akachaguliwa sasa mfalme, nabii, halafu kuhani, watu watatu.
Watatu.
Lakini kabla ya pale alikuwa anatawala mtu mmoja, ni kuhani ambaye alitawala kwa ushahidi kabisa, kuhani Eli.
Amina.
Wa pili akatawala Samueli.
Amen.
Mahali pa kuhani Eli.
Eli.
Walivyoharibu sasa, badala ya kutawala watu watatu, badala ya kutawala mtu mmoja, wakatawala watu watatu.
Amina.
Nabii, kuhani, halafu mfalme.
Amen.
Huo ni msingi wa jivu.
Amen.
Ni msingi wa jivu.
Amina.
Wa jivu na majani. Huzuni. Hapo upigi makofi kwa Bwana. Ni huzuni, inabidi isikitike. Tusikitike wote. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa pale ilikuwa hatarishi. Mambo yakawa mabovu.
Mabovu.
Nitarudia kipengele hicho, utajua msingi wake mzuri. Manake mfalme wa kwanza Sauli. Amen.
Amen.
Mfalme wa pili Daudi. Mfalme wa tatu Suleiman. Kwa hiyo nitadili sana na watu wa mfalme wa kwanza Sauli, mfalme wa pili Daudi, mfalme wa tatu Suleiman na kuendelea. Nitarudi. Sasa sikiliza. Kwa hiyo wakaharibu, badala ya ule msingi wenye mawe wakajenga kwenye msingi wa jivu na majani, ikawa shetani moja kwa moja. Siku ya leo nitakwambia siri ya Freemason. Siku ya leo nitakwambia siri ya mtandao wa Freemason. Maanake wanadamu wanahangaika kwenye magazeti, kwenye radio wanasema sema, lakini siku ya leo nitakwenda kubomoa na kuvunja vunja siri ya mtandao wa Freemason.
Amen.
Fuatana pamoja nami, utapenda bila shaka.
Amen.
Kwa hivyo basi, anguko lilitokea pale walipochagua mfalme, kuhani na nabii, wakamwacha Mungu wakaingia kwa shetani moja kwa moja. Nadhani kipindi kile kiliendelea jumla, wakaendelea hadi mkombozi Kristo alivyokuja. Walikuwa wanaendelea na jambo hilo hilo. Hata hapo katikati kulikuwepo na songo mbwingo nyingi sana. Israeli walikuwa si wamoja. Ikafikia hata kipindi wakatawanyika, wakagawanyika makabila mawili peke yao, alafu makabila na moja, unajua moja umeanguka. Mpaka mkombozi Kristo alivyokuja sasa hawakumuelewa, wakamkataa katika utashi, katika roho na katika mwili. Hata wale makuhani na waandishi ndio waliomhukumu.
Amen.
Sasa ikiwa ni makuhani kikweli kweli, watamhukumuje Yesu? Ni feki. Si wenyewe?
Si wenyewe.
Ina maana ni wanajiita ni kondoo lakini ni mbwa mwitu wakali, wakamhukumu Yesu.
Mbwa mwitu
Sasa ili Yesu aonyeshe goli pale alipokufa siku ile, pazia la hekalu likapasuka kutoka chini hadi juu. Ni kwamba ninyi Bwana wewe ukuhani una lolote, si chochote, si lolote. Amen.
Amen.
Kwa hiyo okay, Yesu alikuja miaka 2000 iliyopita akafanya kazi yake iliyo nzuri, akatimiza kama Mungu alivyomtuma. Lakini wanadamu sisi wakaacha matumaini hayo, wakaenda na vyao. Amen.
Amen.
Sasa Yesu tangu apae mpaka sasa ni takriban miaka 2000 iliyopita. Amen.
Amen.
Sasa Yesu alileta sifuri, ndio neema. Kipindi changu kitakachofuatia mwezi ujao nitaongea kichwa kinachosema neema, neno neema na sifa neema. Bila shaka utapenda siku hiyo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu Kristo alileta sifuri. Sasa sifuri sio deni, sio kuzimu. Amen.
Amen.
Sifuri sio deni, Kwa hiyo ilipaswa watu wajue siri ya kutatua sifuri.
Sio deni.
Baada ya sifuri wangekuja kwenye 30. Baada ya 30 wangekuja kwenye 70.
Baada ya 70 wangekuja kwenye 100. Ndio siri ya kazi hiyo.
Amen.
Watu wangu
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa Tanzania imeangamizwa, Afrika imeangamizwa, dunia imeangamizwa. Vinavyofanyika si lolote si chochote, bali mavi kunuka. Watu wangu
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa hiyo watu wangeanza kwa ile hatua ya chini. Ngoja nikwambie siri ya Mungu. Mungu anaanza kutupa kidogo kidogo. Leo ngokwe, kesho dagaa, perege, kambale, nyama na kadhalika na kadhalika. Anaanzia hatua ndogo. Ndio maana ya siri ya neema. Siri ya neema, Yesu alikuja achukuliane nasi. Ndio maana akaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Atuchukulie udhaifu wetu, tuanzie na hatua ndogo, twende hadi kubwa. Lakini mimi na wewe hatukuelewa, hatukufahamu, tukakiuka vile vile. Sasa Tanzania sasa, badala ya ile firigisi la kuku, unajua ndani kuna mchanga, wakawa wanatafuna firigisi, mchanga tu. Baadaye kupasua watole mchanga, wakashindwa kuelewa. Ndio maana popote pale mpaka Kristo atakavyorudi mara ya pili, salamu iliyo kubwa ni watu wangu wanaangamizwa Hiyo haitakoma.
kwa kukosa maarifa.
Tanzania hadi sasa watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa katika madhehebu na dini. Ule msingi uliopo ni ule wa jivu na majani ambao ni wa kishetani. Ni wa kishetani. Baadaye nitakupa picha halisi katika kihesabu katika jambo hilo. Kwa hiyo wanadamu ili waende vizuri walipaswa waanze pale kwenye 0, halafu waje 30, amen, 70, halafu 100, finish. Ndio kwenye baraka. Badala yake sasa kila mmoja akasingizia agano jipya la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa ajili ya damu yake, kwa ajili ya kufa kwake. Si lolote si chochote. Mmempokea katika roho, mmempokea katika utashi, mmempokea katika mwili, au mmemua. Kwa hiyo haifanyi kazi, damu haifanyi kazi, ile jina halifanyi kazi. Ndio maana iko laana somewhere. Asema si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakaingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye yule afanye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ina maana katika kulikebehi, kulidharau hilo jina la Yesu, iko laana somewhere inakungoja. Ndio maana watu wengine wakaja na vini macho, uchawi, vitu vya utambuzi, wakasema Yesu ni jibu. Jibu lipi bwana? Wakaja na mafuta ya nyoka na vitu vya ajabu ajabu, wakalisingizia jina la Yesu. Kwa hiyo mambo yaishaharibika, yaishaharibika. Na Yesu alileta sifuri. Hatupaswa tusimame katika sifuri, bali tulistakwa tusonge mbele kutoka sifuri tuje 30, tuje 70, tuje 100. Nigonge sigonge?
Gonga.
Sikiliza, hii Biblia ndio sanduku la agano. Lakini ili iliyo sanduku la agano lazima tujue hesabu hiyo. Tujue sifuri ni namna gani? Amen. Amen. Alafu tuje kwenye 30 namna gani? Tuje kwenye 70 kisha 100. Turudishe ule uweza na baraka ya vitabu vitano vya Musa popote pale.
Amen.
Pasipo kurudi pale, safari ya mbinguni haipo, bali ni safari ya kuzimu. Nigonge sigonge? Kwa Tanzania yote, Afrika yote na dunia yote, watu waendi mbinguni, bali wanaenda kuzimu. Huzuni, huzuni. Wako wadanganyaji na wadanganywaji. Wadanganyaji ni wale watenda kazi kama mimi, si mtenda kazi. Hawa ni kondoo, wafuasi au waumini. Kwa hivyo watenda kazi wanaleta hasara. Tanzania isikie, Afrika isikie na dunia isikie, hasara inaendelea, si lolote si chochote. Ngoja nikupe picha fulani kidogo, alafu niwasimamishe kwaya ya Hema la Maombezi Ngomeni watuletee wimbo wa kwanza. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, nataka nikwambie ibada halisi. Ibada halisi. Kwani ibada halisi ni pembe tatu. Pembe moja ni maombi, pembe nyingine ni neno lenye kuzaa matunda, pembe nyingine ni sadaka. Amen.
Amen.
Alafu sifa iko katikati. Pembe tatu. Upande mmoja ni maombi, upande mwingine ni sadaka, upande mwingine ni neno lenye kuzaa matunda, halafu sifa iko katikati. Maana yake ni nini? Maombi yanamhusisha Roho Mtakatifu moja kwa moja. Na ili tumhusishe moja kwa moja, lazima tujue agano lake na awe ndani yetu kihalisi, kihesabu. Kihesabu. Halafu upande pembe nyingine ni neno.
Ili tujue neno lazima tuweze kutafsiri hiyo 30, 70 na 100 na hiyo sifuri. Sifuri ni neema ambayo Yesu aliyeileta. Baada hapo hatupaswi tuwe kwenye sifuri. Tulipaswa tutafute 30, 70 na 100. Hii Biblia isomeke, nigonge sigonge. Haya niyosemayo naweza kuyaprove kwa hesabu, kwa utandawazi na kwa sayansi popote pale. Sikiliza, ukisema uongo katika dunia, baada ya wiki moja watajua, au mwezi watajua, au baada ya muda mfupi. Kwa kuwa uongo unajitenga hapa hapa dunia, ni gonge sigonge. Jambo lolote kama limetoka kwa wanadamu litakoma, na kama limetoka kwa Mungu litaendelea. Kwa mimi nimetumwa kwa jambo hili kuambia Tanzania, Afrika na duniani popote pale. Gonge sigonge. Kwa neno langu mwisho utakuja. Kwa neno langu mwisho utakuja. Kwa neno langu mwisho utakuja. Nataka wewe ambao unaniangalia katika television, shuhudia mwingine. Shuhudia kila mmoja mmoja kwamba huyo mwombaji amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi. Twende tukamuulize. Karibu, karibu, karibu ngomeni. Kwa hivyo sasa, ibada timilifu ni ile pembe tatu. Upande wa pembe moja ni neno, amen.
Amen.
Pembe nyingine ni maombi.
Amen.
Pembe nyingine ni sadaka.
Sadaka.
Sasa sikiliza, tukiomba maombi timilifu yale ambayo yanamgusa Mungu, Mungu anatuma malaika wake atutie nguvu.
Amen.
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 Halafu tukitoa sadaka sawa sawa na inavyopaswa, siri ya sadaka, siri ya sadaka, navunja kikombe cha watu, nivunje nisivunje? Siri ya sadaka lazima kuwe na mahusiano ya kuhani na waumini.
Amen.
Kuhani awe mkweli na waumini wawe kweli.
Kweli.
Katika mizani hiyo inapeleka mbinguni.
Amen.
Mizani hiyo inapeleka mbinguni. Isipokuwa kwa hiyo mizani zinaenda kuzimu kwa shetani, na wala Mungu hatukuzwi.
Amina.
Mungu hatukuzwi. Kwa hiyo kabla sijawasimamisha hawa watu, ngoja nikwambie kitu cha huzuni. Sikiliza. Hiki kinaitwa nyimbo za Injili. Amen.
Amen.
Zinahusu Wakristo.
Wakristo.
Nyimbo za Injili. Hapa kuna barcode. Hii hapa. Hii barcode ni namba 666. Kwa kipengele cha pili nitaongea kwa ajili ya Freemason na siri yake leo in detail.
Amina.
Leo in detail. Nimechukua nyimbo za Injili. Hapa chini wameandika evangeli, uinjilishaji au injili. Hapa kuna barcode. Barcode ya Freemason. Barcode ya Freemason. Leo nitavunja kikombe cha Freemason. Asante. Kwa nafasi hii nawakaribisha kwaya ya Hema la Maombezi Ngomeni watupe wimbo wa kwanza. Karibuni.
Twauliza swali na mtujibu nasi tuelewe. Siku zapita.
Kwa kiwango cha Yesu.
Basi nataka nikwambie siri ya mtandao wa Freemason duniani siku ya leo. Sikiliza. Katika dunia utawala ni ulimwengu wa roho katika giza au nuru, popote pale ni tawala mbili, hamna zaidi. Sasa sikiliza, wale Israeli waliokataa kuongozwa na Mungu wakamkaribisha shetani moja kwa moja. Kwa hiyo nataka nikwambie siri ya mtandao wa Freemason duniani ulivyoanza. Mtandao wa Freemason duniani ulianza wakati wa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani pale akakaribisha moja kwa moja mtandao wa Freemason duniani. Sasa Freemason ni nini? Freemason ni ibada ya kishetani ambayo inakusanyisha watu wanne. Watu wanne. Mtu wa kwanza ni shetani, Beelzebuli, mkuu wa anga, halafu katikati mtu sadaka ni mwanadamu. Ni mwanadamu ambaye ameiva katika mambo ya kishetani, kipepo na kijini.
Amen. Amina.
Kwa hivyo huu utatu wa shetani ukamsimika mwanadamu wa kwanza wakati ule. Amen. Amen. Mimi sitakwambia ni kabila gani, lakini ukija peke yako nitakunongoneza hatua kwa hatua. Kwa hiyo kwa kuwa ni wanadamu walikuwa na kufa hatua kwa hatua, lakini yule Beelzebuli, mkuu wa anga na shetani amesimama pale pale. Kwa hiyo mtandao wa Freemason duniani ulianza wakati ule wa Mfalme Sulemani. Amen. Amen. Kwa hiyo utawala ule ukaendelea miaka hadi miaka kwa wafalme wote. Amen. Amen. Hadi wakati Yesu alivyokuja, mtandao uliokuwa ukitawala ni wa Freemason. Amen. Amen. Hadi leo hii ni hii barcode. Amen. Amen. Ni hii barcode iko hapa. Amen. Imetawala katika ulimwengu wa roho, katika giza, katika nuru na mambo yote duniani. Kwa hiyo katika hii barcode au msingi ni ule msingi wa nyumba ambao ni jivu na majani, ambao sio wa Mungu, ambao sio wa Mungu. Kwa hivyo wanadamu wakaabudu bure tangu wakati wa Mfalme Sulemani hadi leo hii. Tanzania inamwabudu shetani, Afrika inamwabudu shetani na dunia inamwabudu shetani hadi sasa.
Amina.
Wako chini ya mtandao wa Freemason. Freemason. Kwa hiyo Freemason siri yake ni ibada ambayo shetani anazunguka. Amen. Amen. Mkuu wa anga Beelzebuli, halafu kuna kuwepo na mtu sadaka. Kwa hiyo utawala unaendelea duniani hadi sasa ni huu, katika roho, katika mwili, katika utashi. Sikiliza, Yesu ameongea sentensi moja, asema nitajenga kanisa langu juu ya msingi wa mitume na manabii, ambavyo milango ya kuzimu haitalishinda. Milango ya kuzimu haitalishinda. Nigonge sigonge? Gonga. Milango ya kuzimu iko mbalimbali, lakini mlango mama ni mtandao wa Freemason, ni hii 666. Amen.
Amen.
Kwa sasa hivi katika dunia yote hii namba iko kwa kivuli. Wakati ule kanisa litakavyonyakuliwa, sikiliza, nikisema kanisa sikusema kwa ajili ya madhehebu na dini. Madhehebu na dini kama nilivyoongea vipindi vilivyopita si kanisa. Amen.
Amen.
Bali kanisa ni kuwajulisha watu Kristo alivyo. Manake Kristo alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu afiki kwa Baba ila kwa njia yangu. Na ili uwe kwa Kristo lazima ufahamu sheria za Mungu za kifalme na zikuongoze, zikutawale hadi mwisho na ufanane naye.
Amen.
Sikuambia watu wala mje kwenye hema la maombezi ngomeni, wala mwende huko na huko. Hema la maombezi ngomeni si lolote, si chochote na huko kwingine, bali iliyo siri ni kuwa katika Kristo. Na ili tuwe katika Kristo halisi, lazima tushirikiane na Roho wake Mtakatifu na tujue agano la Roho Mtakatifu, kwa kuwa Roho Mtakatifu hasemi kwa shauri yake, bali anachoka ya Kristo anatujulisha, na huyo ndiye atahitimisha safari yote ili Yesu aje popote pale. Nigonge sigonge?
Gonga.
Jambo hilo Tanzania halipo, Afrika halipo, na dunia halipo.
Amina.
Waliopo ni wadanganyaji na wadanganywaji. Wasikie hilo popote pale. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Freemason ndio hiyo Ndio siri ya Freemason. Nigonge sigonge?
Gonga.
Sasa ili tupiku, tutapikuje? Lazima tubadilishe hii barcode. Tuwe na uwezo wa kutafsiri namba 777. 777. Namba 777 maana yake nini? Ni Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu. Kuna kuwepo na mtu sadaka ambaye ni kuhani.
Amen.
Ambaye ni kuhani. Na anapaswa awe mmoja duniani.
Amen.
Amen.
Anapaswa awe mmoja duniani.
Amen.
Anapaswa awe mmoja duniani.
Amen.
Ina maana huyo sasa dunia yote inapaswa ipeleke sadaka hapo, ndio zitazaa matunda popote pale. Nigonge sigonge? Huyo kuhani lazima atafsiri vitu vifuatavyo. Atafsiri utajiri wote wa Mungu. Atafsiri na kuthibitisha kwa hesabu, kwa utandawazi, sayansi na teknoloji utajiri wote wa kimungu.
Amen.
Utajiri wote wa kimungu ni gonge si gonge?
Gonga.
Utajiri wote wa kimungu ni karama zote. Lazima tafsiri karama Karama Kwa karama mama ni upendo.
Mama. Mama.
Upendo nini? Upendo upungue neno wakati wote. Na maana ya hivyo.